Mambo vipi? Naitwa Swahili the Traveler. Habari za usiku, habari za mchana, habari za asubuhi. Inategemea uko wapi na unatazama video kwa muda gani. Niko makao makuu ya Chadema. Nimekuja kwa ajili ya kuona hiyo surprise ambayo katibu mkuu wa chama na viongozi wa kitaifa leo wataweza kuzindua. Ni kitu gani sijui. Niko hapa makao makuu Mikocheni, nimekuja kwa ajili ya kuona kitu gani ambacho kitaendelea. Lakini vile vile kama ambavyo wanafanya na kwa nyuma tunasema behind the scene, yale ambayo unaona kwenye TV na kwenye mitandao ya kijamii, mimi nakuletea yale ya uhalisia ambayo sehemu nyingine huwezi kuyaona. Nataka nikuonyeshe huko ndani pakoje na harakati gani zinaendelea ndani. Usiache kusubscribe ili endelee kuona, like, weka comment yako. Nashukuru sana. Utaona matukio mengi sana huko ndani kama ambavyo nimekwambia, niko makao makuu ya chama na sasa hivi ni usiku usiku, kama ambavyo unaona sasa hivi ni saa 1:47. Nataka nikuonyeshe ndani panafananaje.
Kwanza nimsalimie.
Hapa tunaingia ukumbini kama ambavyo unaona.
Panahitaji watu kuungana kwa pamoja kuweza kufanikiwa. Biblia inazungumza habari ya moyo wako ulipo, na kuna kitu lazima utakuwa umeweka pale.
Hili eneo limetengwa kwa ajili ya kupiga picha.
Kwa hiyo mtu anayechangia chama tafsiri yake ni kwamba anapenda hicho kitu.
Hapa ndio patatumika kwa ajili ya kupiga picha na vitu vingine.
Kwa hiyo mimi naona kwamba kwenye kuchangia ndipo ambapo mwanzo wa mapambano, kwa sababu kama kuna kitu unakipigania mpaka kwa kuchangia, kwa kile ambacho unakipokea nacho hatimaye unakipata, lakini unaona kuna sababu ya kufanya vile, kuna sababu ya kuchangia, moja kwa moja utakuwa ule mizani kama mpambanaji, utakuwa uko tayari kuhakikisha kwamba
Kama unaweza ukaona program zishaanza kama unavyoona kwenye TV. Watu washakaa na watu wanazidi kuingia, muda bado. Watu wanazidi kuingia hapa ndani na program zinaendelea. Nitazidi kukuambia kitu gani ambacho kitafuata baada ya hapo.
Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa. Mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa. Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa. Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa. Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa. Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Chadema ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Hivi ni upangaji wa watu, jinsi ya kukaa, watakaa wapi?
Kule nyuma kushoto kuna bana kubwa kabisa imeandikwa Tone Tone.
Wanapanga utaratibu
Pale chini kuna red carpet, ile imewekwa ni maalum kwa ajili ya kupiga picha.
huku.
Kwa hiyo anayejisikia kupiga picha vizuri, ruksa kwenda pale akapiga picha kwa ajili ya kumbukumbu ya tukio hili la leo na kuwatumia ndugu na jamaa na marafiki ambao hawako mahala hapa.
Huku watu wanapiga picha. Huku watu wanapiga picha, eneo la kupiga picha kama ambavyo unaona kwa ajili ya kumbukumbu kama ambavyo unaona hapa.
Karibuni sana, karibuni sana, karibuni mno.
Chochote lazima tutoe sadaka.
Kinachoendelea sasa hivi ni wanahojiwa baadhi ya watu na viongozi
Sadaka pekee wa Tanzania na wakunja ngumi wenzangu wote tunaweza kuipa kwenye mageuzi ni kuchangia ambao wako mbele kwenda kufanya hii kazi.
wakiwauliza wanaonaje hili jambo ambalo linaendelea leo la kuchangia chama.
Kwa hiyo ni wasihi wananchi wote ambao wote hatuna nafasi yote kwenye chama chetu cha siasa sasa.
Na wanapotokea kule wamehamasisha vipi watu ili waweze kuchangia siku ya leo ambapo itaenda kuzinduliwa hii program ya Tone Tone.
Hatuna nafasi yote Chadema, ili tuwatake viongozi wetu wawajibike, tuwatake viongozi wetu wafanye yale ambayo tunatamani kufanya, tuwawezeshe kwa rasilimali fedha, na tusiache jukumu hili la fedha liwe ni jukumu la watu fulani.
Lakini mwanzo hapa ilizinduliwa Nimo, ambapo watu walikuwa wanachangia kupitia simu zao, kupitia smartphone na kupitia vitochi.
Tulichukue sisi, tuliwape wao, tulibebe sisi, liwe la kwao.
Unaweza ukatuma message ukatuma pesa kuchangia chama 500, 1000.
Na nguvu siku zote chama chetu cha Chadema kinaamini kwenye nguvu ya umma.
Na leo kinachoendelea hapa, walikuwa wanawauliza baadhi ya watu ambao wameshawahoji na wengine wanaendelea kuhojiwa kwamba wamehamasisha vipi watu ambapo wanatokea huko kwenye maeneo yao waweze kuchangia chama.
Huu ni wakati wa kuthibitishia umma, na niwaombe Watanzania, niwape challenge, kama tuwaliweza kuraise zaidi ya milioni 400 kipindi kile viongozi wetu wa kitaifa wamefungwa, huu ni wakati wao wa kuraise angalau bilioni 1 ndani ya ili watu waende tukasukume gurudumu la no reforms no election.
Tunasubiri hapa kinachoendelea, watu wanahojiwa kama ambavyo unaona huko mbele. Hapa
Asante.
tunasubiri viongozi wafike, viongozi wakuu wa chama, Mheshimiwa Lissu na wageni waalikwa wale VIP unaweza ukasema.
Asante. Elia karibu na Mama Kajigili.
Leo tunaweza tukaa na mabalozi pia wanaweza kawepo hapa. Kuna sehemu zao zimeandaliwa na viongozi wa kitaifa watakaa kule mbele.
Mama Kajigili na Elia. Karibuni.
Huku ambapo nakuonyesha kuna viongozi wa kamati kuu, na hapa na baadhi ya viongozi na wanachama na watu mashuhuri na watu wengine, na huku pia wamechanganyika watu, na kuna watu ambao wamegombea ubunge kupitia Chadema na washawahi kuwa viongozi zamani, na wengine hawajawahi kuwa viongozi lakini wamewiwa leo kuja kwa ajili ya kujua kitu gani ambacho kinaendelea.
Karibuni sana. Thank you. Karibu hapa. Karibu. Ninaambiwa naibu katibu mkuu wa Chadema upande wa Zanzibar, Wakili Msomi Ibrahim amewasili kwenye ukumbi huu na anaingia.
Kuna watu wengi sana huko na wengine bado hawajafika, wanazidi kuendelea kuingia kama ambavyo unasikia kuna watu wanazidi kuingia kufika, na ikifika saa 3 kabisa
Karibu mheshimiwa, karibu kwenye eneo lako la kuketi. Karibu sana naibu katibu mkuu wetu wa Chadema upande wa Zanzibar.
naibu katibu mkuu wa Zanzibar anaingia, na ikifika saa 3 kamili usiku tutajiunga na ITV. Tutajiunga na ITV kwa ajili ya kwenda live kwenye channel ya ITV ambapo watatazama watu wote kupitia ITV.
Asante sana, asante sana. Na wakati huo huo nitambue uwepo wa Baba Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula yuko mahala hapa, lakini tunaye Baba Askofu Mwana Mapinduzi yupo hapa.
Na wengine wanaendelea kutambulishwa
Kwa hiyo na viongozi wa dini wapo hapa na nitawatambulisha kipekee kabisa kadiri watakavyoweza kufika.
kwa nyuma, kama ambavyo wanaona watu bado wapo, na kuna siti baadhi ya watu wengine wako nje huko wanasubiri viongozi wakaribia kuingia ndio waweze kuingia.
Dorcas, karibu.
Kwa mara kutoika, yaani tukipata jambo linahitaji masuala ya kisera, sheria na utaratibu wa kichama, mimi nimefanya vikao na katibu mkuu na naibu katibu mkuu mara nyingi sana kwa ajili ya kutoa direction. Pengine kuna wakati tulitaka kwenda mbele zaidi, katibu mkuu akawa sema hapana, hii hebu rudini nyuma kidogo. Kwa hiyo na katibu mkuu nakushukuru sana, umekuwa msaada sana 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 kutoa mwelekeo mzuri. Kuna kitu kingine, wajasiriamali unaweza ukatuma tukatafute fedha, kashangaa tumekuletea kwenye kifeki hapa, tuambie tukiziuza tutapata faida, lakini katibu mkuu alikuwa anajaribu sana kubalance.
Watu wote washafika, viongozi wakuu wa chama. Na sasa hivi anaongea mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Godbless Lema. Tuwasubiri hapa tuone ni kitu gani ambacho atazindua baadaye, surprise gani ambayo imeandaliwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tulianza kazi, tulifanya vikao, na leo kabla sijaanza kusema tulifanyaje kazi na mambo gani tulileta hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze sana Amani.
Nitakuonyesha baadaye ambacho kitaendelea hapa ili uweze kujua nyuma ya kamera kuna nini.
Gari. Tunahitaji vyombo vya matangazo, tunahitaji bendera, tunahitaji kadi za wanachama. Mchango wako unakwenda kufanya kazi kubwa kwa ajili ya kubadilisha nchi hii. Nchi hii imekaa kwenye mikono ya watu wasiokuwa na uwezo wa kuiongoza kwa muda mrefu. Miaka 63 inawatosha. Mimi na Lissu tukiwaongoza wanachama wetu na Watanzania, tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunabadilisha nchi hii. Kwa hiyo tunahitaji mchango wako kwa ajili ya kufanikisha hayo. Tuwe na mafuta, tufike kila kona ya nchi. Sisi tuko tayari. Kwa hiyo naomba Watanzania wote wanaotuunga mkono, hii ni fursa kwao kutuchangia ili tuweze kufanya kazi hiyo. Mungu awabariki sana.
Asante, makofi kwa makamu mwenyekiti. Nimlete mwenyekiti wa BAWACHA kanda ya Pwani. Makofi kwa Madam Rose.
Sasa hivi wanaita mtu mmoja mmoja kwa ajili ya kuhamasisha watu wake waliomfollow kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili
Naye awaambie followers wake na wanawake wa kanda ya Pwani.
Makamanda Peoples, nami nachukua fursa hii kuhamasisha wanawake wenzangu wote wa kanda ya Pwani na Tanzania nzima kushiriki hii tone kwa tone, tukizingatia kwamba wanawake ndio waathirika wakubwa kabisa wa hii mifumo mibovu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, na wanawake tuna kila sababu ya kushiriki katika kuleta mabadiliko makubwa ya nchi hii, na kimsingi tuna kila sababu ya kuweza kuhakikisha kwamba hii operation inakwenda kufanikiwa kwa kuchangia tone kwa tone katika kuwawezesha.
ya kuchangia. Kila mmoja ambaye ana akaunti za mitandao ya kijamii wamemuomba kuja kuwaomba watu kupitia live. Sasa hivi vyombo vya habari viko live kama ITV na vyombo vingine, The Chanzo, Jambo TV na mitandao ya kijamii yote iko live. Manake mtu anapoomba kuchangiwa kupitia followers wake watu wanachanga. Ni kitu kizuri sana. Tunasubiri mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Lissu aweze kukamilisha kwa kuomba followers wake na yeye.
Katibu mkuu, leo hiyo suti sijaichukia sana hiyo. Leo umetulia kweli kweli.
Ndio mambo ya tone tone na nimo.
Ndio tone tone hiyo.
Mimi kwa kweli kwanza nawaomba followers wangu kwenye mitandao ya kijamii. Nimeandika ujumbe mfupi X sasa hivi waomba followers milioni 1 nilionao kwenye mtandao wa X. Nawaomba sana tone tone, changieni Chadema. Nawaomba vile vile mjiunge, mtume ujumbe wa Nimo.
Na ulioko kwenye mtandao wa Instagram na Facebook, mitandao yote ambao kuna watu wananiunga mkono, watu ambao wameniunga mkono katika miaka 20 ya utumishi kwenye siasa toka nikiwa mtoto mdogo kabisa au kijana mdogo sana. Nawaomba muunge mkono tuendelee na kazi hii. Lakini zaidi kama katibu mkuu wa chama, waombe wanachadema kote nchini, viongozi wa ngazi zote, popote pale mlipo, kanda, wilaya, mikoa, mpaka ngazi ya msingi, wote kwa spiriti ya Stronger Together. Kwanza nyinyi wenyewe tone tone changieni, lakini kila mmoja awaone watu kijijini kwake, kitongojini kwake, mtaani kwake, bisha hodi kwa yoyote, hata viongozi wetu wa kiroho tukawaombe wote kwa ujumla, tunawaomba tone tone tuchangie kazi hii ya mabadiliko, haki na ukombozi katika nchi yetu. Asante.
Asante sana katibu mkuu, ninashukuru. Makofi kwa katibu mkuu. Nimlete naibu katibu mkuu Zanzibar, naye aje awaambie Wazanzibari bwana. Njoo waambie Wazanzibari.
Asante. Moja kwa moja kwa kuzingatia itifaki ya chama, followers wangu 270 wa TikTok, unaweza ukatuma mchango wako kwenda Chadema kwa namba 0744446969. Followers wangu 1,400,000 kutoka Instagram, unaweza ukatuma mchango wako kwenda Vodacom namba 0744446969. Followers wangu 900,000 kutoka Facebook, unaweza ukatuma mchango wako kwenda 0744446969. Followers wangu 300,000 kutoka mtandao wa X and Twitter, unaweza ukatuma mchango wako kwenda 07 44 44 69 69. Na mimi nimo.
Nimo. Makofi kwa Twaha Mwaipaya. Nimlete mjumbe wa kamati kuu Rose Mayemba, naye aje azungumze na followers wake. Naomba makofi kwa Rose Mayemba. Naam. Kwa kifupi tu Madam Rose.
Twaha Mwaipaya na amechangia, ameomba followers wake waweze kuchangia.
Asante, nitambue pia kwamba kuna watu wako Njombe sasa hivi wako macho na tayari wameshajiunga, kwa hiyo na wao tayari wamo.
Sasa hivi ni Rose Mayemba wa Njombe, mjumbe wa kamati kuu, anaomba watu wa Njombe wanatazama kupitia TV, ITV na mitandao mingine ya kijamii.
Kuna marafiki zangu na viongozi wangu Ibrahim Gogo, popote ulipo, Seti Begula, David Tweve pamoja na Background Kiando, wote tayari nimeona miamala yao na wameshajiunga. Njombe kuna wafanyabiashara wengi, mjiunge na Nimo, ndio namna pekee ya kuleta mabadiliko katika nchi yetu.
Ya uendeshaji wake inarudisha kwa Tanzania.
Sasa hivi anafuata Mheshimiwa Godbless Lema ambaye ni alikuwa amepewa jukumu la kuwa
Kwa hiyo Watanzania wote, wananchi wote kwa ujumla wetu, sambamba, aliye Chadema asiye Chadema, wote tuna haki kabisa ya kuchangia kwenye kampeni hii.
mwenyekiti wa kamati. Baada ya mzungumzaji aliyepo sasa hivi anafuata Mheshimiwa Godbless Lema.
Tunataka mambo yaende kwa kasi ya 5G. Na mimi nimo. Wewe je?
Asante. Naomba sasa nimlete mwenyekiti wa kamati hii ndogo ya tukio hili. Baada ya hapa nitamleta mwenyekiti wa chama taifa. Naomba makofi kwa Mheshimiwa Godbless Lema. Karibu sana.
Peoples, Watanzania wote mnaonitazama popote pale mlipo, ama ni wafuasi wangu, lakini napenda kusema wafuasi wa mabadiliko. Kuna mnaotuma pesa kukatwa mara kwa mara ama mara moja, unakata tamaa. Be consent. Jali. Mwenyekiti wetu alipigwa risasi akalazwa zaidi ya miaka 4, akarudi kugombania urais, anatembea amechechemea, gari yake na matundu ya risasi.
Miaka miezi.
Usikate tamaa. Umeshika simu chumbani kwako, unaogopa kurudia kutuma pesa. Tukipeleka pesa chini kwa viongozi wa wilaya, kata, mkoa, kanda, tunashindana na watu wepesi. Rasilimali watu tunazo, tatizo letu kubwa ni pesa. Wanaofanya kazi hii wanajitolea sana, na kuna wakati wanataka kukata tamaa. Narudia, kuna watu wamekufa hawajafika birthday ya miaka 30 Kwa sababu ya kupigania mageuzi. Wewe kama una simu na 50,000, 100,000, milioni 1, toa. Ninaomba sana walioko wote mnaangalia mpira, mlioko club, girlfriend, boyfriends, be concerned. Jali, jali, jali. Hata kama ujumbe huu kuona leo usiku ukaamka kesho ukauona, jali, sukuma kwa mwenzako, be concerned. Mashirika yote makubwa duniani yanaendeshwa kwa michango midogo midogo. United Nations inaendeshwa kwa michango midogo midogo. Mkiweza kukipa chama hiki pesa kikaendesha shughuli zake kwa pesa zenu, kikiingia madarakani kitakuwa na heshima kwenu, kwa sababu kisingefika madarakani bila michango na heshima yenu. Umeshindwa kuja barabarani tulipokuita, huwezi kushindwa kuchanga pesa. Ukiona utoi shilingi 10,000, 20,000, 50,000, si kwa sababu una hela, ni kwa sababu tumekosa vipaumbele katika masuala ya msingi katika maisha ya vizazi vijavyo. Naomba sana Watanzania wote, mikoa yote, diaspora, naomba sana Mheshimiwa Katibu Mkuu, ukiruhusu, baada ya kufanya tathmini na wanasheria, wale ambao mnataka kutoa michango yenu anonymous, tutalaunch crypto kesho kutwa ama kesho ya Chadema. Uwezo huo na nguvu hizo, na tayari infrastructure imeshatengenezwa. Tutamfikia kila mtu, lakini tunaomba be consent. Wewe ni mchumba, una boyfriend wako yuko concerned na bia na sio concerned na michango kupigania demokrasia, mteme huyo hafai. Asante sana na kushukuru sana.
Asante, makofi kwa mwenyekiti. Nimepokea salamu za mwenyekiti wa kanda kaskazini wa. Ninaomba sasa nikualike uje hapa mbele uweze kutoa neno lako la mwisho la kuambia followers na Watanzania wote na Wachadema. Naomba mheshimiwa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Tundu Lissu nikualike hapa. Makofi kwa mwenyekiti Mheshimiwa Lissu. Na wewe useme nimo, waambie wanachadema na Watanzania wote na followers wako.
Nashukuru sana. Nafikiri mambo yameenda vizuri sana usiku wa leo, jioni ya leo. Tone Tone inatengeneza mvua, itatengeneza mafuriko makubwa sana. We will sweep everything in our way. Sasa kwa wale wote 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 mnao nifikiria vyema, mnao nifikiria vizuri, nawaombeni kwa sababu mimi nimo na nyie vile vile mseme mmo, au ndio hivyo, sio hivyo? Naomba wale wote ambao wananifuata katika social media, wanifuata katika X, katika Instagram, katika ipi nyingine? Hiyo hiyo. Na mamilioni ya Watanzania na marafiki zangu wengine wasiokuwa Watanzania, tunaomba wote tushiriki katika hili jambo kubwa kabisa na jambo jema kabisa, ili tutengeneze tone tone, tutengeneze hiyo mvua itakayotuwezesha kukomboa nchi yetu. Nawatakieni usiku mwema na wapeni hongera sana kwa kazi kubwa.
Adui asije akatuvuruga. Kwa naomba at least kabla mjaondoka ushikane mkono na watu si chini ya 15, 20, 30 ndio uondoke.
Mimi sina la ziada kutokea hapa kwenye ukumbi wa mikutano wa makao makuu ya Chadema Mikocheni. Na kushukuru kwa kutazama video mpaka mwisho.
Kwa DJ, naomba tafadhali stay alive.
Naomba usisahau kusubscribe na kulike na kushare kwa marafiki. Mpaka wakati mwingine, Mungu akijalia.
Karibu ni mabaraza.
Shughuli imeisha kama ambavyo unaona watu wanaanza kutoka nje, na sasa hivi ni saa 5 dakika
Na mimi nimo.
5:22 kama ambavyo unaona.
Na mimi nimo.
Niko na ndugu yangu hapa, mbunge wa Bukene.
Nimo.
Kama ambavyo unaona mwenyekiti wa chama anaondoka hapa. Na viongozi wanaanza kutoka nje. Kama ambavyo unaona hapa. Mimi sina la ziada kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam, makao makuu ya Chadema. Kama ambavyo unaona bango linasomeka hili hapa, makao makuu ya Chadema hii hapa. Mimi sina la ziada, tukutane video nyingine.